Mimi kuna rafiki yangu alikutana na hawa ma tour leader, ma agents. Ni tour leader afu ni agent. Alikuwa anamletea kazi nzuri na anamlipa vizuri sana. Akawa anapiga kazi, anapiga kazi na kila mwezi alikuwa anamletea group.
Sawa.
Na tunaongelea group ya watu 18, 20, na tunaongelea group ambayo inakuja Kilimanjaro siku 8, inaenda Serengeti siku 7, inaenda Zanzibar siku 7.
Sasa
You can imagine, na wanamlipa vizuri.
true.
Sawa. Jamaa alichokifanya aligeuka boss. Akafungua ofisi safi nini nini nini, akawa anakaa ofisini na marketing nini, anapata na zingine na zingine, anajazia anajazia. Ilifika mahali yule jamaa akawa haendi tena mlimani, yuko ofisini. Huyu analipa tiketi ya ndege, anakuja paka hapa, unamlipia, unamkata na ile ya viingilio na kila kitu na kila kitu, na anamlipa, anaenda na wageni mlimani. Wewe uko hapa umebaki hapo. Umeona ubosi ulivyo mbaya.
Kweli
Jamaa alichokifanya aligeni kitambi kubwa nini nini nini, kwa hiyo hawezi Yule jamaa alikuja akachukua, akaongea na Chali, akamwandaa mmoja kati ya machali walikuwa wanapiga kazi, guide alikuwa anapiga kazi kwenye nani, kwenye zile kazi.
maisha mazuri eh.
Akamwambia mimi siwezi kufanya kazi na bosi, mimi nafanya kazi na kiongozi mwenzangu.
Mbote tunapambania
Of course, kwa hiyo akamtema yule jamaa. Yule jamaa ameshindwa kulipa na ofisi na nini na nini na imeisha.
imeisha. Hapo umetupa mfano mzuri.